Yani kwa mtu ambaye anasema Yanga hakuna timu, huyo hajui mpira. Umeelewa vizuri? Yaani huyo anazungumzia kishabiki.
Kishabiki.
Na mtu anayesema Simba hakuna timu bado anazungumzia kishabiki. Twende kispoti. Umezungumzia mechi ya tarehe 23 au sio bana? Tarehe 23 kuna haya mawili.
Ndio.
Kutoka ni stoke. Yanga mimi hapa nazungumza na mwananchi, mwananchi hapa bingwa, bingwa nazungumza bingwa.
Kabla tujaenda kwa 23. Jana wewe matokeo uliyapokeaje?
Matokeo si mpira dakika 90.
Sawa.
Yaani wale wametuharibu kisaikolojia, hivyo, yani kawaida.
Yaani waliopitisha pitisha tu hawaeleweki.
Hawaeleweki, mpira wa kawaida.
Lakini kabla ya mechi wewe ulikuwa na matokeo gani? Kabla ya mechi.
Mimi nilikuwa nataka nipindue ule mkeka, maana kule wanasema hamna meza ni mkeka.
Ulikuwa unataka kupinga mkeka.
Mimi mategemeo yangu ni kupindua mkeka. Kwa hiyo niko beti, sijabeti blaza, sijaweka dau.
Hujabeti wewe? Hujaweka nani dau? Wewe kama unajiamini sana wewe.
Kwa sababu sikupata mtu wa kuweka naye dau, lakini ningepata ningeweka naye dau. Nakuliwa ni matokeo, mara ngapi tunaliwa tunakula.
Shuti hajapiga shuti hata moja Fiston Mayele dakika zote zile.
Sasa si wale walishaambiwa wamepewa somo. Yaani unajua mechi zote zinazokutana na Yanga huwa wanapewa somo bana, kuna mtu anaitwa Mayele. Kwa watu wanafika tu wanajisahau kama kuna wachezaji wengine wanamkamia Mayele, wanamkamia Mayele.
Kwa mara ya kwanza Fiston Mayele hajapiga
Wewe uliona Mayele pale mjomba alikuwa anakosa nafasi. Kwa hiyo alishapewa risala bana pale kuna mtoto anaitwa Fiston Kalala Mayele. Kwa yule yule tukamkabe sana. Yaani yule akamkaba sana. Umeelewa vizuri? Lakini wanasahau kama tuna Aziz Ki pembeni, tuna nani. Kwa hiyo swala kwamba Mayele si Mayele ni mchezaji mzuri. Umeelewa vizuri? Na ni mchezaji ambaye mvumilivu. Akiharibu anajua jinsi ya kusawazisha na kutufurahisha mashabiki zake. Kwa hiyo mimi hilo kwa upande wangu mimi timu yangu naiamini na sio kwamba eti nifanye nirudi niruzi sijui confidence sijui nini.
kwa sababu ya tarehe 23.
Tarehe 23 na uhakika bana. Simba mke wangu bana.
Wanasema hivi, mimi nanukuu msemo wa Haji Manara. Yanga Afrika ikicheza Jumamosi na Simba, Yanga huwa inashinda. Lakini ikicheza Jumapili, Simba ina nafasi kubwa ya kushinda. Weekend hii Jumapili mechi inapigwa.
Natusua. Na kama kuna mtu yoyote ambaye anataka kuweka dau aje, niko tayari.
Anaweza kuweka dau na jamaa.
Yaani mtu yoyote, mtu yoyote.
Leo hii.
Hamna, kwa sababu hawajiamini.
Hapa unasemaje? Kwa nini unasema wewe jamaa hapa?
Hawajiamini.
Ah, mimi mwana
Geuka hivi.
Asante Kafu, hawajiamini. Klabu bingwa Asante Kafu.
Bingwa asante kaka.
Mipango kibao michongo.
Kivipi sasa?
Blaza fuatilia mpira bana, michongo mingi. Michongo mingi bana, wao unapewa marehemu waliokufa.
Utaamini vipi sasa maneno yako?
Kundi.
Utaamini
Wao tumepewa marehemu waliokufa ni makundi blaza, sisi tumepewa watu wazito, tumepambana lakini yote ni matokeo. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri?
Unajua kwa nini umepata watu wazito? Yaani kwenye renki Yanga uko chini. Yaani Simba kwenye renki uko juu.
Ndio baka pia kibonde.
Alafu sasa wewe umeshindwa kuheshimu wale nani El Hilali mechi ya hapa Dar es Salaam. Ilitakiwa wewe uwaheshimu El Hilali ungeshinda ile mechi. Lakini wewe ukutaka kuwaheshimu. Alafu vile vile kuna nyuma ya pazia. Cheza na marefali. Kamata refali, goli la Mayele pale lilikuwa goli hapa Dar es Salaam. Aliofunga Mayele offside lilikuwa goli lile. Sasa wenzako wanapokuwa wanapanga mashambulizi ya kushinda, wewe unapoteza.
Sasa kwa
Unajua Yanga kule mechi ya jana kapoteza kitu kimoja. Wale El Hilali, Ibenge ni kocha mkubwa Afrika, lakini kaiheshimu Yanga. Akawatuma vijana wake, nendeni mkamsake nyani. Msako ngedere huu mapema. Kama ni kiwini, rudini nyumbani kupaki basi. Wale wakamheshimu Yanga, wakapiga msako wa ngedere dakika 3 wa, hapo wakarudi kumheshimu Yanga. Yanga chezeni. Wao wakawa wanacheza, wanakaba kwenye njia, wanatupa mipira kwenye counter attack. Basi ndio walichokifanya.
Inaonekana nyinyi mnaujua sana mpira nyinyi.
Yaani sisi tunajua mbinu hizo tunazijua.
Sasa mwaka huu tutarajie kwamba kombe inaweza likaja Afrika Tanzania.
Sisi safari hii sisi Simba Sports huwa tunakwenda kwa timing. Nielewe kwa makini. Siku sisi tunaenda kwa timing. Mwaka wa kwanza tumetaka tuingie kwenye makundi. Nielewe kwa makini. Mwaka wa kwanza tulikuwa tunataka tuingie kwenye makundi.
Na mkaingia.
Mwaka wa pili na tukaingia.
Mwaka huu kama mwingia nusu finali.
Mwaka wa pili tukaingia robo finali tukaingia. Sasa juzi huyo mwaka jana tulitaka tuingie nusu finali tukafeli.
Sasa
Mwaka huu tunaitaka nusu finali.
na mna uhakika.
Alafu tunafeli. Mwaka kesho tunacheza finali. Elewa wewe.
Wewe mbona unataka kubisha? Wewe unabisha vipi? Wewe unabisha vipi?
Ndoto za Abunuwasi hizo, ndoto za Abunuwasi.
Unajua ndio maana nasemaga nyinyi hamtaki kujifunza kwa Simba, ndio maana mnafeli. Au
Sawa, kwa sababu wenzetu si mipango. Sisi tunachojiamini, usikia mjomba, sisi tunachojiamini sisi kwamba uwezo tulionao. Umeona bana, sisi tunapenda sana kutumia uwezo na sio michongo. Umeelewa vizuri? Sisi michongo hatujazoea sana.
Nyinyi wenyewe kama wenyewe.
Ila kama watufundisha twende kwa mchezo wa michongo tutaenda. Lakini sisi tunajiamini jinsi tulivyo, timu yetu tunaiamini bana.
Yaani nyinyi kama michongo.
Zidisha kama hao mchongo anaenda huko akirudi hapa mimi nawatandika. Wanaweka kambi Misri, mimi nikienda hapa Mbande mimi nawatandika.
Hebu njoo unasemaje?
Mjomba sogea huku.
Ngoja.
Ingekuwa hawategemei michongo, wanategemea kushinda kwa nguvu zao, wasingeingilia geti la nyuma, wasingeingilia geti la nyuma uwanja wa Taifa pale kucheza na Simba Sports.
Ongea huku, sogea huku mjomba. Mwana Simba mwenzio akasema michongo yule.
Lakini hao wameingilia geti la nyuma Taifa pale kucheza na Simba Sports, kwamba ile michongo.
Hiyo michongo hiyo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.